Mfuko wa utafiti wa UVIKO-19 ambao uliasisiwa na familia ya Amne Salim ni mfuko ambao ulianzishwa kwa ajili ya kusaidia kutoa ufadhili wa tafiti mbalimbali ambazo zilifanywa na Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa ajili ya kupambana au kutoa msaada katika kupambana na maambukizi na ukubwa wa tatizo la UVIKO-19 ambalo lilikumba Tanzania kama ambavyo lilikumba mataifa mengine hapa duniani. Kwa hiyo mfuko huu ulibuniwa na familia ya Salim Ahmed Salim ikimuenzi Mama Amne Salim na kwa ushauri wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, na wakati huo kutokana na changamoto ya kutokuwepo kwa matukio au matokeo ya kitafiti, familia iliona ni busara sasa kufadhili Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa ajili ya kuweza kusaidia jitihada za taifa, jitihada za serikali kupambana na maradhi ya UVIKO-19 hapa nchini. Kwa hiyo ni ufadhili ambao ulianzishwa kwa kiasi cha shilingi milioni 100 na baadaye kiasi kingine cha dola za Marekani 5,000 kilitolewa kwa ajili ya ufadhili huo. Ufadhili huu ulifadhili jumla ya tafiti 8 ambazo zimekamilika na hizi tafiti 8 zimefanywa na watafiti wa ndani wa Chuo Kikuu cha Muhimbili na zilipitia mchakato mrefu kidogo ambao ulikuwa ni mchakato shindanishi ambao watafiti zaidi ya 25 au timu 25 zilichuana hadi kupata hizo timu 8 ambazo ziliweza kufanya tafiti hizo 8 ambazo zimeshakamilika mpaka sasa hivi.
Naitwa Profesa Karim Manji, ni daktari bingwa wa watoto Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na ninazungumzia kuhusu utafiti uliofadhiliwa na familia ya hayati Amne Salim. Utafiti wangu unahusu UVIKO-19 hususan kwa kina mama waliokuwa katika umri wa uzazi, yani wale waliokuwa miaka 18 mpaka miaka 40 hapo Unguja, na ikilinganisha pia na kina mama wanaofanana Pemba. Utafiti wangu ulikuwa unahusu vijichembe na nyemelea za UVIKO-19 ambazo zinatokana na ambukizo ya ugonjwa huo. Na sisi Tanzania kama mnavyojua hatuko kwenye kisiwa, nayo pia tuliathirika, ila tulikuwa hatujui kiwango tulichoathirika. Kwa hiyo utafiti huu uliangalia hizo vichembe ambazo zitatokana na kinga baada ya kupata ugonjwa wa UVIKO-19. Katika tafiti yangu hapo Unguja tulipima mama 500 katika wilaya na kata zote zile za Unguja. Tulitumia kata 25. Kila kata ilitoa wakina mama 20 waliokuwa wanakuja kupima afya yao kwa kawaida, na tukawapima kitu kinachoitwa IgG na IgM, immunoglobulin G na immunoglobulin M. Immunoglobulin G inaonekana kwenye damu pale ambapo mtu amewahi kupata ugonjwa huo, na IgM ni pale ambapo ugonjwa huo ni wa sasa, yani amepata hivi karibuni, ni active. Katika tafiti yetu tuliona kwamba 88% wa mama wa Unguja na 92% wa kina mama kutoka Pemba walikuwa tayari wana IgG. Hiyo inaashiria kwamba tayari walishapata ambukizo hilo katika miaka hiyo ya nyuma toka imeanza. Ila hatuna uhakika kama ilikuwa hata kabla ya hiyo mwaka 2020. Pamoja na hayo, IgM ambayo ni ambukizo ya hivi karibuni ilionekana katika asilimia 1.5 0.79, yani takriban 2%. Hiyo inaonyesha kwamba uviko bado kuna uviko bado ambukizo linaendelea kuwepo. Kwa hiyo tulifikiri tuone pia kuhusu chanjo. Tuliona katika utafiti wetu kwa hawa wakina mama 100 wa Unguja na 100 wa Pemba, 30% tu walipata chanjo hiyo. Kwa hiyo utafiti imeonyesha kwamba chanjo bado tuko mbali katika kufanyika Unguja na Pemba. Na sababu kubwa ya kuto kuchanja ilikuwa sio kama wao hawataki au vipi. Tatizo ilikuwa ni misinformation, yani taarifa zilizowafikia kutoka vyombo tofauti na kutoka social media. Inaonekana kwamba wametaarifa vingine na ile iliyokuwa ya kisayansi, na hivyo serikali inabidi ifanye mikakati maalum ya maksudi ya kuweza kuhamasisha watu kwa kutumia vyombo vya habari na vyanzo vyote vingine ambazo zitaweza kuhamasisha watu wachukue chanjo.
Kwa majina mimi naitwa Godwin Pancras, ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Mimi ni mmoja wa watafiti waliofadhiliwa na familia ya Amne Salim kupitia Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS. Mimi utafiti wangu hasa ulikuwa umejikita kwenye masuala ya taarifa au upatikanaji wa taarifa, lakini hasa au zaidi katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo tulienda mkoa wa Geita katika kufanya utafiti, na katika tafiti wetu tuligundua mambo makuu matatu. Ya kwanza ambacho ni muhimu kabisa katika upatikanaji wa taarifa maeneo ya vijijini ni kufikika kwa hiyo taarifa, namna gani au ni rahisi namna gani watu wa vijijini kupata taarifa. Kwa hiyo katika kipengele hicho hicho cha kukubalika kwa taarifa, tukagundua kwamba namna taarifa au kampeni ilivyoendeshwa ya kuhamasisha watu kuchanja UVIKO-19 ilikuwa na hayo mapungufu makuu matatu. Ya kwanza ni kupatikana kwa hiyo taarifa, ni changamoto. Kupatikana hapo tunaongelea masuala ya vyombo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatumika kwenye kuhamasisha watu. Kwa Tanzania hapa kampeni tulikuwa tunazisikia kwenye maredio labda makubwa nini ambayo tunachukulia kwamba anasikiliza Tanzania nzima, lakini watu wa vijijini wana vyombo vyao vya kupata habari. Yaani tunasema zile, kwa mfano kwa radio tunasema zile local radio stations, watu ambao wanaongea lugha yao, watu ambao wanaishi maisha yao. Kwa kifupi ni kwamba hamna mtu ambaye anakataa kuchanja, sema ni yale maswali magumu alionayo, taarifa ambazo zilikuwa au zile kampeni ambazo zilikuwa zinaendeshwa hazikuweza kujibu hayo maswali magumu. Kwa hiyo tukashauri kwamba ili kukabiliana na maswala ya upatikanaji wa taarifa kukubalika, ni kwamba serikali kwanza au wadau walitakiwa ile taarifa ambayo inahamasisha watu itoke kwa watu, yaani nasema iwe community driven.
Naitwa Dr. Morris Mbunde, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili na ni mmoja wa watafiti walioshiriki kufanya utafiti dhidi ya UVIKO-19 kupitia ufadhili wa familia ya hayati Amne Salim. Na katika utafiti wangu ulijikita kwenye tiba asili, na tulikuwa tunajaribu kuangalia namna mbalimbali au njia zilizotumika na jamii kwa ajili ya kukabiliana na UVIKO-19, tukisema ni zile njia za asili au tiba za asili zilizotumika, lakini pia matokeo tuseme ni practice au experience ambazo watu walipata baada ya kutumia zile dawa za asili. Kwa hiyo utafiti wetu ulifanyika katika mikoa miwili hapa Dar es Salaam, katika wilaya za Ubungo pamoja na Ilala, lakini pia tulienda kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza, katika wilaya ya Nyamagana pamoja na Magu. Lakini jambo lingine ambalo tuligundua ni kwamba ile taarifa iliyotolewa kwenye tamko la viongozi wakuu kwenye na wengine wa kisekta, sekta ya afya na wanasiasa, Ilileta hamasa ya watu kutumia tiba asili kulingana na kile walichokuwa nakiangalia. Kwa hiyo jamii ilikimbilia tiba asili kama njia ambayo waliona kwamba hakuna mbadala mwingine, kwa sababu dhana iliyokuwa imejengeka ni kwamba hakuna dawa wala hamna chanjo wala hamna chochote ambacho kipo hospitali. Na katika hayo tukaja tukagundua kwamba jamii, sehemu kubwa ya jamii ilikuwa inatumia vitu kwa kuchanganya. Kwa hiyo inakuwa ni wanatumia zaidi ya njia moja kukabiliana na zile dalili. Kwa hiyo anaweza akaanza nyumbani akajifukiza, akamaliza akanywa, akimaliza anaenda kununua antibiotic aliyosikia. Kwa hiyo njia zote anatumia. Katika hili tulibaini kwamba jamii ilipata matokeo chanya. Sehemu kubwa ya jamii ilipata matokeo chanya kwenye vile vitu walivyovitumia. Na katika hilo linadhihirika kwa sababu wengine wasema alikuwa labda anapata shida kupumua kabisa, lakini baada ya kujifukiza akajiona amepata nafuu ya haraka. Matokeo, upande wa matokeo hasi hatukupata sana, japo kilichoibuka ni hofu na mashaka ya usalama wa hiyo mifumo au hizo njia walizotumia. Kwa maana kwamba sehemu kubwa ya jamii wale wanasema kwamba hawakuwa na uhakika wa usalama wa kile walichokuwa nakitumia kwa sababu kilikuwa hakijapitishwa na mamlaka yoyote. Jamii kupewa taarifa sahihi juu ya aina za tiba zilizofanyiwa utafiti ambazo zinaweza kuwa na faida kwenye miili, lakini pia zinazoweza kuleta ufanisi na usalama kwenye miili ya kwao. Na jambo lingine ambalo tunalishauri ni kwamba ni muhimu kuwekeza sasa kwenye hizi tiba asili ambazo zilionyesha kusaidia kwenye kipindi cha kukabiliana na UVIKO-19, ili kubaini sasa kama je zilileta ufanisi halisi pamoja na kuwa na usalama.
Tumezoea miaka mingi, tumezoea kwamba wafadhili, watafiti, wafadhili wa maendeleo basi wamekuwa ni ndugu zetu ambao ni washirika wa kimaendeleo ambao ni kutoka nje ya nchi. Sasa haya yanachelewesha maendeleo ya nchi, yanachelewesha uwezo wa nchi kuweza kupambana na matatizo ambayo yanaweza kuwa makubwa. Tukichukulia mfano mkubwa wa UVIKO-19, nchi zote ziliathirika. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa nchi moja kutoa msaada kwa nchi nyingine wakati na yenyewe inapambana na hali yake. Kwa hiyo katika muktadha kama huo ni muhimu sana kwa wafadhili wa ndani au raia, familia au watu wanaoguswa na wenye uwezo kuweza kutoa mchango wao katika mapambano kupitia sayansi. Kwa hiyo mfano ambao familia hii imeonyesha ni mfano wa kuigwa, lakini pia ni swala ambalo linaweza ikawa endelevu la namna ambavyo tunaweza tukahamasisha familia na watu mbalimbali kuweza kutoa mchango wao katika kuendeleza tafiti, kuendeleza sayansi na kuendeleza maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunajifunza kupitia mfuko huu na kupitia utaratibu huu ambao Chuo Kikuu cha Muhimbili kimeufanya kikisaidiwa na familia ya Salim Ahmed Salim. Wito mkubwa ni kwamba UVIKO-19 ni janga ambalo tunaendelea kupambana nalo. Kwa hiyo ni vyema tuendelee kuwa makini na kuendelea kufuata shauri mbalimbali tunazopewa na wataalamu. Lakini janga la UVIKO-19 limetufumbua macho, limetufundisha mengi. Ndugu zetu wengi tumewapoteza, familia zimepoteza, tumepoteza wataalamu, tumepoteza pia viongozi wetu kadhaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi litufunze kwamba na hili sio la kwanza wala sio la mwisho kutokea. Yataendelea kuwepo majanga mbalimbali yanayofanana na UVIKO-19. Sasa masomo ambayo tumejifunza kupitia UVIKO-19 ni vyema tuyatumie katika milipuko mingine itakayokuja huko mbeleni. Kwa mfano kuweza kuzingatia shauri mbalimbali za kitaalamu, kuweza kutumia sayansi au kuweza kufanya tafiti za ndani, kuweza kubaini namna ambavyo magonjwa yanatuathiri na nani hasa wanatuathiri. Lakini vile vile kwa namna ya kipekee linatupa fundisho kwamba hatuna mtu mwingine wa kumtegemea isipokuwa sisi wenyewe wa Tanzania.
Kwa hiyo ni vyema sasa serikali izidi kuhamasisha watu binafsi, taasisi binafsi kuweza kutoa mchango wake katika mapambano dhidi ya magonjwa haya ya milipuko ili kuweza kuiongezea nguvu pia dhidi ya mapambano kama hayo. Lakini kwa ushauri wangu kwa Watanzania mmoja mmoja ni kuendelea kuzingatia kanuni za afya, kuendelea kuzingatia shauri mbalimbali wanazopewa na wataalamu wakati wowote ambapo kunakuwa na mlipuko kama wa aina hii. Taharuki ni swala ambalo haliepukiki, lakini ni muhimu sana taharuki zisizidi kiwango ambacho kinaweza kutuletea matatizo makubwa zaidi.